Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, Hamisa Mobetto ameamua naye kufunguka bwana, baada ya rafiki yake kipenzi kuwa ametajwa kwenye tuzo za AFRIMMA. Unajua ni kitu kikubwa sana. Kwa kama wewe ni rafiki yake wa Tanzania, wa Kenya wote wanajua kwamba Hamisa Mobetto ni rafiki sana wa Tanasha.
Yeah.
Kwa maana yake wakiona umenyamaza wataanza kutafasiri vibaya, aidha anaona wivu, anaona nini, anaona nini. So ameamua afunguke bwana na yeye kuhusiana na rafiki yake kuweza kutajwa pakubwa. Unajua hii ni hatua.
Yeah, sana.
Hamisa ni msanii, lakini usanii ule ameona huu nitachelewa.
Ya, yule yani unajua Sasa hata wani wa siku hizi wanaingia tu yani mara kina Bitoke anaona si yani kule kuna hela.
Ameona kwenye usanii nitachelewa hapa. Bitoke naye akatangaza usanii.
Alishatoa na ngoma.
Irene Uwoya.
Irene Uwoya.
Bitoke katoa ngoma.
Alishatoa ngoma, mbona kuna hii ngoma sina itwaje ile ngoma ile Bitoke nani ni Shamsa ni mwana naye anaimba sini kwaya ile anasema suni sitatoka si nini.
Sifuatilii bwana mimi. Shamsa Ford.
Ya. Sasa najiuliza watu Irene Uwoya atakuwa yo.
Irene Uwoya naye.
Wataka washaona mziki unalipa.
Lakini kuna wengine wamegusa mziki.
Wameshindwa.
Unaona Hamisa, unajua Hamisa alikuwa tayari ameshatoka.
Ya sana. Hamisa alikuwa anafanya makolabo na kina Christine Bella, akina Whozu, amefanya ngoma
Zilikuwa zimeenda sasa hivi zina milioni, zina 700,000.
Yaani angeenda hivyo hivyo angesema useme kuna wale watu walikuwa wanamkatisha tamaa. Mara hujui kuimba, sauti gani hiyo, si nini nini. Wewe mwimbo naimba kama vipi na nakujali, kata mimi nimekujali sana. Nini sauti gani hiyo mwanamke huu utakuwa sauti yako ipangiliwe fresh. Unakuwa vile underground kabisa, yani mtu hujui kuimba. Lakini of course angekaza huenda angebadilika. Useme naye kwenye issue ya muziki labda anaona kama vile ni kazi sana, unaona. Unajua mastaa wengi wa kike hasa kibongo bongo huwa wanaandikiwa mstari.
Yaani tu anaandikiwa.
Anaandikiwa.
Zote kabisa, nyimbo zote ameandikiwa.
Kwa maana yake ni kitendo cha kumwambia nataka niandikie idea hii na hii na hii na hii, anaandika Yeye sio kidogo ana uwezo.
Tanasha ndo aga anaandika mwenyewe.
Ni wachache sana. Leva anakuambia ni madada wachache sana East Africa ambao wanaweza kujiandikia muziki yao.
Zuchu anajiandikia.
Anajiandikia.
Nandy anasema toka ameanza muziki ajui hata kuandika hata he, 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 ajui.
Yeye utamuua. Piga huwa galagala.
Yaani anataka liwimbo ili hapa limeshakamilika, ingia studio basi.
Hapa.
Kwa hiyo Nandy akajali wa sauti tu.
Kwa kuna wale unajua zamani kwaga watu wanajifanya wanafanya siri. Yaani mtu kama umeandikiwa ngoma hataki kusema.
Hataki hata kumpa shout out hata aliyeandika.
yule aliyemwandika yeye. Nakumbuka siku moja ishawahi kutokea, ilikuwa ni tuzo za Kilwa kipindi bado zipo. La Jux akawa amechukua tuzo. Ilikuwa ni tasu si tasubiri usilie mama. Sasa akachukua ile ngoma kwa ameandikiwa na Barnaba. Sasa alipochukua ile tuzo nini fresh akashangilia pale akatoka. Yule aliyekuwa naye Barnaba kipindi kile Barnaba yule mke wake aliyekuwa naye zamani yule ambaye waliachana hadi akamtungia manyimbo. Akasema mtu kaandikiwa wimbo lakini hata kumshukuru aliyemwandikia hamna. Tunaonaga wasanii wa nje wa Marekani huo wenyewe wanamshukuru, wanatoa shout out kwamba
Kwa sababu Jux pia naye hajui kuandika anasema.
Na yeye mara nyingi sana anaandikiwa ngoma sasa unaona. Kwa hiyo zamani kwa anavunga ya ngoma ni ya kwake nini, kwa sababu Jux alichokuja kujibu akasema sasa ile ngoma mimi ameniandikia nikamlipa. Kwa hiyo tumemalizana, ile kitu cha ule wimbo ni wa kwangu, unaona? Yaani haina haja kwa sababu mimi nishakupa chako, sio kama umeandikia bure, nimekupa nimekulipa. Kwa hiyo kama ule inakuwa ni miliki yangu.
Okay.
Unaona?
Kwa sababu wewe tumeshamalizana tayari.
Ni sawa na mtu unaenda kununua nguo, eti kisa nimependeza, unaweza kusema zile nguo baadaye hata nishukuru mimi amenunua dukani kwangu. Wakati mimi nimenunua kile kitu ni cha kwangu, kishakuwa cha kwangu. Umeona? Kwa hiyo sasa hivi naona wanaanza kufunguka wote, nimeandikiwa mwandishi ni fulani nini, inakuwa ni poa, unamheshimisha.
Kweli kabisa.
Na yeye wakati mwingine tena kuja apate mtu mwingine, mteja mwingine.
Sio kama Maua Sama ile yokote ile.
Yeah. Aliandika yule nani? Nani aliandika?
Sijui nani aliandika ile. Ukiangalia kama pia Maua nali Nandy aka kangoma kaka aka kipoka kipole kabisa aka ambako anabeba beba
Ah, Kivuruge.
ambako anabeba Kivuruge. Ngoma ambayo imemtoa sana Nandy.
Sana sana ya. Zote zile kaandikiwa.
Zote kaandikiwa. Na zote alikuwa anatoa shout out. So Tanasha bwana baada ya kuja kuandika kwamba thank you AFRIMMA for nominating me. This means a lot to me to be nominated by Africa Leading Award Ceremony. As a new upcoming independent artist with an amazing small team, this is huge for us. Kenya, East Africa and Africa, let's vote. Donna Gang, tuanze kazi.
Akasema inshallah we get this. I love, ni kwamba I leave it to the one up stars. Akasema kwamba to vote for me or your favorite female East Africa artist, head over to www.afrima.com. Akasema pia don't forget to vote for Jamal Gaddafi as he got nominated to as the best radio or TV personnel of the year.
Okay.
Unaona ni kitu ambacho kiweza kukiandika Tanasha. Baada ya kuandika hivyo, Hamisa Mobetto akaja akasema kwamba yeah, alafu akaweka vimoji fulani vya mwanamke anacheza kwamba this is very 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 huge. Kwa sababu hebu assume kama Hamisa sasa angekuwa ametajwa pia.
Ni kitu fantastic sana. Angesherehekea hatari sana.
Kwani hatari.
Unajua hapo sasa hivi Tanasha anachowishi nahisi mimi ni huyu hapa kumboost Hamisa, cha kufanya amboost kwa kumpost zile nomination zile kwamba Tanasha nani ka be nominated kwenye categories hizi na hizi na hizi na hizi, ili aweze kumboost, ili aweze apate kitu yani, unaona, aongezewe watu, aongezewe kula, kwa sababu hapa unajua ana followers wengi.
Yeah. Kweli.
Kwa akisha mposti watu wanaompenda Tanasha wanaweza wakamvote.
Naona hapa Tanasha Donna Oketch akaja akaweka I love you, akaweka vimoji fulani vya kushukuru.
Okay,
Kwamba hapo nali Hamisa Mobetto amesema yeah, maana yake tayari yeye kasha vote.
kisha vote.
Alafu Tanasha akaja akasema kwamba thank you so much.
Nakupenda sana.
Love you so much.
Umenisupport.
Yeah, thank you and I love you so much.
Ni kusapotiana sasa hivi. Okay.
Unajua zamani mziki walikuwa anasema walikuwa anasapotiana. Ndio maana hata Matonya alikuwa anasema kwamba yani mimi sasa hivi natoa album na chia muziki, naacha kabisa muziki. Simbi, kwa sababu sasa hivi muziki umeshakuwa vita.
Vita sasa hivi.
Anasema zamani Matonya muziki alikuwa anafanya kwamba mtu anatoka job amechoka anaingia zake studio kama burudani.
Yeah.
Yaani kwamba muziki ulikuwa si sehemu ya kukuingizia pesa.
Kwaga ni burudani.
Ilikuwa ni burudani.
Yeah. Zamani kwaga, unajua zamani hata ulikuwa kama vile ulipi, hata namsikia Professor J kwa sababu akwambia kwenye game kitambo sana, akwambia miaka 90 kitu huko 98 sijui, anakwambia kipindi kile radio ni Radio Tanzania tu. Unapeka kule mziki wako kapigwe, unaambiwa mnarudishwa mlangoni, mmevaa kihuni. Unaona? Kama kipindi hata hakuna muziki haulipi, lakini unatamani tu usikike tu yani. Unaona?
Kweli.
Lakini walikuwa wanaamini kwamba wanaofanya muziki ni wahuni. Na walikuwa yani walikuwa wanasapotiana tu yani, mtu akafika, mkafika sehemu sema oh twende hapa hivi, hem twende kwa mshikaji fulani, msanii fulani, tukaongee naye aturekebishe hapa.
Wahuni, wavuta bangi hawa.
Lakini sasa hivi issue ya kusapotiana haipo, tofauti na zamani.
Haipo tena, haipo tena.
Labda kwa kuna upendo wa kweli, yani mtu anakushow love, yani hapa anakusaidia nini, hata anakutunga muziki sasa hasa kuna kutungia bure tu mwanangu, siwaze. Mstari inashuka kama nini pale, mambo yanakuwa ni burudani. Lakini siku hizi kwa sababu muziki umeshakuwa ni pesa, muziki umeshakuwa ni biashara.
Mambo uchawi.
Mtu anasema nikimtungia ngoma kali ameingiza pesa huyu, nikifanya kitu fulani kamsupport hivi, maana yake jamaa anazidi kuwa mkubwa, anaweza kanifunika hata mimi.
Yeah.
Anakuwa na mashabiki kwa sababu kupitia mimi. Sasa acha tuanze kuvungiana. Kwa sababu inakuwa ni bifu kimya kimya, yani mtu hapa, yani mara uchawi, mmoja jamaa wanalogwa.
Uchawi. Unaona kina Mario anasema bwana, tupunguzeni kurogana jamani.
Jamani, sio poa kulogana. Kwani mimi nimekuzidi nini hapo? Kwanza unaenda kwa mganga
Na inaonekana maana yake hata yeye alienda kwa mganga akaambiwa mzee baba, pigwe juju.
akaambiwa nyota yako imeshachukuliwa na huyu hapa.
Kwa sababu huwezi ukajua mchawi bila kuroga.
Huwezi kumjua wewe ni nani, labda unaoteshwa, unaota usiku kwamba kuna huyu hapa mtu anakuja, lakini lazima na wewe kulingana na vitu. Unajua watu wakiona vitu haviendi, mambo hayaendi, anasema kuna tatizo gani? Ngoja niende kwa mtaalamu nikacheki.
Kweli.
Unaenda sana unakuta mambo bana, yani muda wote wewe muziki yako haitasikika tena. Kwa hiyo utakuwa uwe makini sana sana.
Waganga wako wanapata point. Eti wewe muda wote ngoma yako haitasikika tena. Bwana, ndio hivyo. Weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nayo, lakini tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.